Mpenzi mtazamaji wa Clouds TV, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Rock City Mall, tukikuletea mjadala wa Football Economy Zone ambao utatufanya tujadili hapa na wadau mbalimbali wa soka jijini Mwanza kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa soka unavyoweza kuwa chachu au kuchagiza kwenye maendeleo ya mkoa. Je, wadau sasa wanafahamu ni namna gani fursa ambazo zinapatikana kupitia mchezo wa soka na uwepo wa klabu ya Pamba Jiji au uwepo wa klabu nyingine kwenye mikoa yao na kuzitumia fursa zilizopo kujiimarisha katika uchumi pamoja na biashara. Tumekuwa tukihubiri kwenye kipindi cha Sports Extra, lakini sasa tumetoka nje na kwenda kufanya moja kwa moja pamoja na wadau. Tulianza kule jijini Arusha, lakini baadaye Dodoma na sasa tuko hapa jijini Mwanza. Tayari wageni mbalimbali wameshaanza kuwasili hapa kwenye ukumbi wa Rock City Mall na tayari kila kitu kiko sawa. Anasubiriwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda. Yeye akiwa mwenyeji wetu atatuongozea mjadala wetu ama mdahalo wetu hapa kwenye ukumbi wa Rock City Mall. Hayo na mengine mengi sana tutayajadili hapa tukiwa pamoja na wadau mbalimbali, wafanyabiashara, mashirika, taasisi, lakini tunao pia viongozi wa chama cha soka mkoa wa Mwanza, tunao pia viongozi wa Pamba Jiji. Lakini kama wewe pia uko karibu na unatamani kuwa sehemu ya mdahalo huu, basi unakaribishwa. Tuko hapa Rock City Mall, ghorofa ya 3, wing A, na hapa ukifika tuko ukumbi namba 2. Karibu sana mdau wa michezo, karibu sana mdau wa soka, uwe sehemu ya mdahalo wetu ambao tunaenda kuuanza hivi punde. Tayari kama nilivyokuambia, wadau wameshaanza kuwasili na tayari ukumbi umeshapendeza, kila kitu kiko sawa. Tunasubiri kuanza mjadala wetu. Nikukumbushe tu kwamba tunachoenda kukijadili siku ya leo ni namna ambavyo mchezo wa soka unaweza kuwa nyenzo ya maendeleo kwenye mkoa. Ni namna gani fursa za kibiashara, fursa za kiuchumi zinaweza kufunguka kupitia michezo, kupitia mchezo wa soka. Tayari watu wameshaanza kujadili kabla ya mjadala wenyewe au mdahalo wenyewe kuanza, na hapa pembeni yangu ninaye mdau ambao wanatuunga mkono, Britam Insurance. Hawa wanatupiga tafu. Karibu sana kaka. Habari?
Asante sana. Naitwa Deus Masatu, natokea Britam Insurance. Yeah.
Karibu sana kwenye mdahalo wetu hapa Rock City Mall.
Asante sana. Asante.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya mdahalo huu?
Binafsi najisikia vizuri sana maana ni fursa ambayo tumeisubiria kwa wakati mrefu na hatimaye imetufikia watu wa Mwanza. Ni platform nzuri sana kwa watu wa Mwanza kujua zaidi kinachoendelea katika huu mdahalo.
Binafsi unautazamaje mdahalo wetu, tukiwa tunaangazia kwamba ni namna gani mchezo wa soka unavyoweza kuwa nyenzo ya maendeleo kwenye mkoa?
Of course mchezo wa soka ni mchezo unaounganisha watu wengi kwa wakati mmoja. Na mchezo wa soka ni mchezo ambao una platform kubwa kwa sababu watu wengi ndipo wanapopata kujiajiri. Asilimia kubwa sana ya vijana wana vipaji vya mipira wa miguu, lakini kwa sababu wamekosa ajira sehemu nyingine, sehemu pekee inaweza kuwatoa ni sehemu ya mchezo wa soka. Kwa hiyo kwa binafsi, kwa mkoa wa Mwanza, mchezo huu wa mpira wa miguu unasaidia sana kukuza vipaji, unasaidia sana kuinua watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa upande wa kiuchumi zaidi. Vile vile inafungua fursa kwa wawekezaji, kwa sababu tunajua watu wana vipato, watu wana funds za kutosha, lakini hawajui wapi pa kuwekeza. Kwa unapowekeza kwenye mchezo wa soka unakuza zaidi vipaji vya watu kutoka chini. Vile vile unawasaidia pia katika kupata kipato katika kupitia huu mchezo wa soka. Yeah.
Kama Britam, mna kipi ambacho mnaweza mkaongeza kwenye mchezo wa soka?
Of course sisi tunatoa bima za matibabu. Tunatoa medical insurance kwa wachezaji. Wachezaji wengi wanacheza mchezo wa soka lakini hawana bima za afya. Kwa mchezo wa soka unapochezwa na mchezaji akiwa na uhakika endapo atapata janga anakuwa yuko rahisi kuwa covered. Itamsaidia zaidi kuwa free, kuwa huru, maana atakuwa na peace of mind anapocheza mpira. In case akipata shida yoyote inayohusu afya yake, Britam will there kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo sisi tuna Toa contribution kwa wachezaji kwa kuwa encourage zaidi wapate bima ya afya ili waweze kujicover zaidi, kwa sababu wachezaji wengi katika ligi yetu wanacheza pasipokuwa na medical insurance cover. Kitu kinachowapelekea endapo anapata matatizo, wachezaji wale wanakuwa hawana msaada. Nakuta mchezaji anakaa misimu miwili mitatu yuko nje kwa sababu amekosa 200,000 300,000 kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Kwa uwepo wetu sisi kwenye soka unasaidia zaidi kuwapatia protection wachezaji, hata anapoingia uwanjani kwa ajili ya kucheza anakuwa na peace of mind katika uchezaji wake.
Na kuna wachezaji tayari ambao mnawahudumia?
Of course, kwa sasa bado, that's why tumeingia, tumechip in kwa ajili ya kutoa hiyo coverage kwa ajili ya hao wachezaji na sio wachezaji peke yake, even staffs, technical staffs, even makocha. Nje ya medical insurance tunatoa na cover nyingine zote za bima kwa ajili ya kucover dhidi ya majanga. Kwa maana tunajua mchezo wa soka hauhusishi wachezaji peke yake, unahusisha viwanja, miundombinu yote. Tunavyojua miundombinu mingi ya Tanzania hii kwenye michezo nafikiri haiko covered na insurance. That's why Britam tumechip in kwa ajili ya kutoa protection katika kila nyanja inayohusu majanga. Kila sehemu ambayo majanga kuna possibility ya kufikiwa na majanga, Britam was there to provide a peace of mind kwa wawekezaji na kwa wachezaji pia.
Nikushukuru sana. Kama ambavyo umemsikia kutoka Britam Insurance, yeye anaelezea namna gani ambavyo wao wanaweza kusaidia kwenye eneo la bima ya afya na kumfanya mchezaji acheze akiwa anajiamini, kwa sababu endapo atapata majanga, ataumia, anakuwa na uhakika wa matibabu. Bwana ndugu yangu, habari ya asubuhi?
Salama tu kiongozi.
Uko vizuri?
Jina naitwa John Paulo. Ndio.
Wewe una utazamaje mjadala au mdahalo wa leo ambao tunaenda kuanza muda mfupi? Ni kwa kiasi gani au ni kwa namna gani mchezo wa soka unaweza ukawa nyenzo ya maendeleo kwenye mkoa?
Kwanza kabisa mimi naomba kwanza niwapongeze CLOUDS kwa kuweza kulipambanua hili jambo, kwa sababu kiuhalisia mchezo umejenga vitu vingi sana, umejenga makundi mengi. Kwa hiyo kwanza kabisa unatoa migongano na pia mchezo pia unasaidia sana katika mambo ya jamii pia. Ndio ndugu mtangazaji.
Watu wa Mwanza, wadau wa soka, mnatumiaje uwepo wa Pamba hapa kunufaika kiuchumi na kibiashara?
Kwanza kabisa Pamba ikiwepo kabisa Pamba kwanza inatusaidia, kwanza inatoa makundi mengi pia na swala zima la kibiashara. Kwanza wageni wanakuwa ni wengi na pia biashara inafanyika kwa ukubwa zaidi sana. Ndio.
Wadau sasa wanaitumia Pamba kama nyenzo ya kujipatia kipato au kupata maendeleo ya kiuchumi kupitia timu, uwepo wake hapa Mwanza, lakini ushiriki wake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Wadau wananufaika, lakini kwanza kabisa mwanzoni timu ilikuwa inaonekana imegamia upande mmoja, ila kwa sasa hivi inavyoonekana wamekuwa wako pamoja kutoka kwenye halmashauri pia na wadau pia sasa hivi wanashirikishwa. Na maana tunaona hata hii mechi ya juzi waliweza hata kupunguza kiingilio na pia watu wakajaa kwa wingi na wakaisupport timu. Nadhani pia hata matokeo yalipatikana matokeo mazuri. Ndio.
Hiki ambacho tunaenda kukijadili siku ya leo kitawasaidiaje wakazi wa Mwanza, wadau wa soka, kuhakikisha kwamba wanaziona fursa nyingine nyingi zitokanazo na uwepo wa Pamba ligi kuu?
Kwanza hii itasaidia na pia kuna moja mara nyingine itaonyesha kwamba hii timu moja kwa moja ina fursa katika mkoa na pia na watu wengi wataamka na wataweza kuwa wanaipenda timu yao ili waweze kunufaika katika swala zima la kunufaika kwenye kipato.
Wewe binafsi una kipi cha kuwaambia wakazi wa Mwanza na wadau wa soka wa eneo zima la ukanda wa Ziwa?
Mimi naomba niweze kuambia wadau wa soka mkoa wa Mwanza waweze hii timu waweze kuilea, ndo timu ambayo inawakilisha mkoa na tuweze kuilinda, maana tumeweza kuangalia timu zetu zingine nyuma tumeweza kuzipoteza, nadhani mfano tunao. Kwa hiyo hii timu sasa hivi tuweze kuungana kwa pamoja na tuweze kuilinda na tuweze kuweza kuisupport.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kama kipindi cha michezo kiongozi nchini Sports Extra, baada ya kuona kwamba Mijadala mingi tumekuwa tukijadili ndani ya studio, tukaona tutoke sasa kwa wadau, ni namna gani tunaweza tukashirikiana nao tukabadilishana mawazo na kuona ni kwa jinsi gani wao wanaweza kunufaika kwa mchezo wa soka, ukiachana tu na kupata burudani uwanjani na kutaniana huko kwenye mitandao au kwenye vijiwe vya kidijitali. Ni namna gani sasa moja kwa moja wanaweza wakatumia hizi timu au wanaweza wakautumia mchezo wa soka kujinufaisha na kupata mafanikio makubwa, pengine ukiachana tu na ile kwamba furaha kwa sababu timu yako unayoipenda imeshinda pekee haitoshi, lakini unaweza ukanufaika kwa kutengeneza kipato kupitia uwepo wa timu yako kwenye eneo lako au kwenye mkoa wako. Tuungane na legend wa nchi Amri Kiemba, yeye amecheza na sasa hivi ni mtaalamu wa masuala ya soka. Bwana kaka, kwema?
Alhamdulillah.
Mwanza vipi?
Nashukuru Mungu, Mwanza hakuna shida. Watu ni wakarimu kabisa.
Unaonaje mwamko wa wadau wa Mwanza kwa hiki ambacho tunaenda kukidiskasi siku ya leo, kwa sababu tayari tumefika ukumbini na tayari wageni wameshaanza kuingia?
Jambo limepokelewa vizuri. Jambo limepokelewa vizuri kwa sababu pia wanatoka kupata ushindi kwenye mechi mbili mfululizo. Timu ya Pamba imechagiza watu kuona wanawezaje kuijadili Pamba yao na kuona inawezaje kuwafaidisha. Jambo sisi tulilowaletea inawezekana sio la moja kwa moja kwenye kushindana ndani ya kiwanja, lakini ni namna gani wanaweza kuifanya Pamba kama nyenzo ya kutanua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na mkoa kwa ujumla.
Mkoa wa Mwanza una vitu vingi, wana ziwa, lakini jirani pia wana madini, wana vitu vingi sana. Ukiangalia kuna barabara, kuna usafiri wa anga, kuna usafiri wa maji, lakini vile vile kuna biashara nyingi zinazoendelea hapa. Ni namna gani unatazama wanaweza wakanufaika na Pamba, sio tu kufurahia matokeo ya uwanjani, lakini kujinufaisha nje ya uwanja?
Nadhani wanaweza kunufaika kwa sababu ya kwanza ni utalii wa michezo, kwa maana watu watatoka sehemu mbalimbali kuja Mwanza kwa ajili ya michezo, sio shughuli nyingine. Na wakifika hapa Mwanza kuna kitu wanaleta, iwe moja kwa moja kwa mtu mmoja au kwenye mkoa kwa ujumla, kuboost mzunguko wa uchumi wa mkoa, kwa sababu watu watakuja hapa Mwanza na watatumia. Lakini Pamba kama Pamba inaweza sasa kutumika moja kwa moja. Hiyo ni indirect ambazo effect za Pamba kuwepo. Lakini moja kwa moja Pamba inaweza kugeuka sasa sehemu ya kuzalisha na kuwaingiza wachezaji kwenye mfumo, na wao wakawa wanauza wale wachezaji na kuingiza hela moja kwa moja kama club. Lakini kwa wafanyabiashara ni sehemu pia wanaweza wakatangaza biashara zao, kwa maana kutumia Pamba kama bango la kutangaza biashara zao ambazo inawezekana ni ngumu kuweza kuwafikia watu huko walipo, lakini kwa Pamba Jiji inaweza kuwa sehemu ya kufikisha huo ujumbe kwa watu wengine.
Ni mjadala au mdahalo wa tatu. Tulianza jijini Arusha, alafu Dodoma ikafuata. Leo tuko hapa jijini Mwanza. Amri Kiemba, unaona tunaacha alama kwenye hii mijadala ambayo tumekuwa tukiiendesha?
Inaacha alama chanya kwa sababu kadri tunavyofanya tunapokea ule mrejesho. Mrejesho ndio unaonesha kwamba kile kitu mlichokifanya kimeacha athari. Unajua kitu kinapoanza mwanzo, watu wengi mpira wetu ulikuwa bado upo kwenye burudani na sehemu tu ya kustarehe. Lakini sasa unapotaka kuwahamisha watu kutoka huko kwenda kwenye kufanya biashara mpira, kwa sababu ni kitu kipya, kinahitaji pia tunaokifanya tu wavumilivu na kuwa na kuipa muda, kwa sababu kuelewa kwanza jambo lieleweke, alafu then lianze kufanywa kazi. Lakini kikubwa wale ambao tumekuwa tukifanya nao hususan wenye sehemu za maamuzi wamekuwa wakichukua kwa mlengo chanya na baadhi ya vitu wamekuwa wakivirekebisha.
Tumekuwa tukizungumza mara kadhaa kwamba mchezo wa soka ni biashara kubwa sana. Unavyotazama baada ya hii mijadala, watu wanaweza wakaiona hiyo biashara kubwa ambayo tumekuwa tukiihubiri.
Watu wanaiona, tatizo linakuwa ni namna gani wanaiendea. Kwa hiyo cha kwanza ni tunataka tuwafanye watu watazame nje ya uwanja ni nini ambacho mpira unaweza ukafanya. Yaani kuna maeneo mengi sana mpira bado haujatumika hapa kwetu. Kwa hiyo sasa tunachofanya tunawapa ile awareness. Then tutarudi kule sehemu zote ambazo tumefanya hii midahalo na kuona ni kwa kiasi gani zile athari ambazo tuliziacha zimefanya kazi kwa nyakati ambazo za mbele. Lakini kwa sasa awareness ya watu kwanza kutoka kwenye burudani kuja kwenye biashara na kuwaonesha hiyo milango ya biashara ambayo ipo na inaweza ikafanyika.
Kitu kizuri ambacho nimekifurahia ni kuwaona baadhi ya wachezaji wa zamani wa Pamba ambao walicheza kwenye level kubwa sana.
Kuna wachezaji ambao wameifikisha Pamba hadi ikacheza mashindano ya kimataifa. Na wao kuwa sehemu ya mjadala huu kunaongeza tija kwa wachezaji wa sasa kwamba waone tunapotoka kwenye soka tunaweza tukabakia kama wachezaji na tunaothaminiwa au tunaotambuliwa kama nembo ya klabu.
Ya, ni kweli kwa wachezaji kuthaminiwa na klabu yao na mpaka leo kuona kila matukio ya klabu yanawajumuisha ni jambo ambalo linatia faraja hata kwa wale vijana ambao wanacheza Pamba kwa sasa hivi. Lakini kujumuishwa pia kwenye matukio ambayo yanahusu michezo na taasisi zingine ambazo si Pamba pia inatoa faraja na kuwafanya na wao sasa waanze kufikiria nje ya boksi kutoka kwenye uchezaji na kuona huku nje wao wanaweza kuchangia nini kwenye engo ya michezo, ikiwa ni sehemu za biashara, sehemu za kutengeneza wachezaji na engo nyingi ambazo wachezaji wa zamani wanaweza kutumika na wakaleta tija. Kwa hiyo ni jambo zuri na linaweza pia kutoa sasa picha kwa wachezaji wa timu zingine ambazo nazo zina malegend wao na zinaweza kuanza kuwatumia kwenye sehemu mbalimbali kuona timu inaendaje, lakini kama nchi tunawezaje kutengeneza hii biashara kubwa ya mchezo wa soka.
Zamani wanasema wachezaji walikuwa wanacheza mpira kwa ridhaa, hawakuwa na mikataba na ilikuwa ni burudani, lakini walicheza katika kiwango cha juu sana na hawakuvuna kile ambacho walistahili kuvuna. Unavyoona wachezaji wa sasa, nafasi na fursa ambazo wanazipata wanazitumia ipasavyo ili kuendelea kuwa kielelezo kwa vijana wengine ambao watakuja.
Ya, naweza nikasema ukiangalia ilikotoka na mpaka sasa hivi, unaweza kusema vijana wanajitahidi. Inawezekana hawafiki kule ambako watu wanafikiria kwa kiasi wanachopata na yale maisha ambayo wanakuja kuyaishi baada ya kutoka kwenye mchezo, lakini walau wana sehemu nyingi sana za kujifunza. Unajua, bahati nzuri kwao ni kwamba wanajifunza kupitia kina sisi ambao tulitoka. Akiangalia maisha yangu ambayo hayaendani na jina ambalo niko nalo, anapata hasira ya kuona mimi sitaki kuishi kama Kiemba. Kwa hiyo ile pia inamsaidia, na bahati nzuri na sisi tumekuwa wazi kuelezea maisha yetu halisi ili vijana nao wapate kama sehemu ya kujifunza. Ni kama wachezaji hao ambao umewasema, ni kama wale watu waliokuwa wanapambania uhuru. Yaani kuna watu saizi wanakula hayo matunda, wao hawakuweza kupata hiyo nafasi, lakini bado wanajisikia fahari kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao tulichonga barabara na watu wanapita.
Shukrani sana Amri Kiemba. Bwana, huyo ni Amri Kiemba, legend wa nchi. Ni miongoni mwa wachezaji wachache sana wa zamani ambao wamewahi kuhudumu kwenye vilabu vikubwa vitatu vya Tanzania. Ashacheza Young Africans, lakini alicheza Simba, akacheza Azam FC, lakini kuelekea ukingoni kwenye wakati wake wa kustafu alicheza Stand United ya pia kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Na sasa Clouds FM, Clouds TV tunamtumia kama mchambuzi, kama mtaalamu wetu kwenye eneo la soka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tayari tuko naye hapa na yeye ndio mwenyeji wetu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Salama, habari ya majukumu?
Alhamdulillah,
Karibu sana kwenye shughuli yetu.
tunashukuru sana, ndio tumefika hivyo.
Sawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo ndio kile kilele cha kile ambacho tulikuwa tukikihubiri kwa muda mrefu tukiwa hapa jijini Mwanza, Football Economy Zone, tukiangalia ni kwa namna gani mchezo wa soka unaweza ukawa nyenzo ya maendeleo kwenye mkoa husika.
Mimi nafurahi wale ambao bado hawajafika ukumbini wafike. Ninaona wananchi wengi wameshafika ukumbini, lakini bado wengine wanatakiwa kufika zaidi, kwa sababu leo mada hii ni muhimu sana. Sio tu kwa wanamwanza bali kwa taifa hili kwa ujumla. Kwa hivyo mimi nimefurahi kuwa hapa na maneno mengi tutayapiga humo ndani. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani. Lakini Biko njoo bana. Mambo vipi mzee?
Mambo poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Bana, kama taasisi, kama idara ya michezo, Football Economy Zone ni mdahalo wa tatu sasa. Unaona tunapata kile ambacho tumekilenga?
Transformation inaonekana na zile ajenda ambazo tunazizungumza zinakwenda zinashika, zinakuwa ajenda za kitaifa. Kwa maana tukitoka hapa mjadala mkubwa huwa ni kile ambacho tumeongea, na hicho cho tunakisema mara zote. Idara ya michezo ya Clouds imeondoka kwenye ukawaida wa kutazama michezo kama mchezo, bali michezo kama kiwanda ambacho kinaweza kuhudumia na kuhudumiwa na viwanda vingine.
Ndio maana tunakuja, unaona mkuu wa mkoa anakuwepo, na kila sehemu tumepata hii support ya serikali, kwa maana serikali nayo inahitaji wadau sisi kutoka sekta binafsi kuonyesha namna gani tunaweza tukashirikiana na serikali kutatua baadhi ya changamoto ama kuleta mawazo mapya katika mchakato mzima wa kukuza maendeleo ya michezo pamoja na maendeleo ya jamii.
Tuko mkoani au jijini Mwanza. Unazungumziaje namna ambavyo tumepokelewa kuanzia na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyeji wetu, lakini wadau vile vile, ukizungumzia kwa mfano hapa Rock City Mall ambao ndio wenyeji wetu kwa siku ya leo, namna ambavyo wametupokea na namna ambavyo wanavyotupa ushirikiano?
Unajua tulivyokuwa tunakuja kuambia watu tunakuja kufanya mdahalo wa michezo, watu wengi mwanzoni kabla tujaanza kufanya ile ya kwanza ya Arusha walikuwa wanafikiria tunakuja sasa ndio uchambuzi na nini na nini.
Ili tuweze kuona kile ambacho kitakuwa kikionekana kutoka kwao TTB.
Kama tunaambia hapana, hiki ni kiwanda ambacho kina uwekezaji ndani yake katika nyanja tofauti tofauti. Na ndio maana tulipokuja Rock City Mall, kwa sababu walikuwa tayari umeshaiona, wakatuambia bwana, shughuli hii hapa muendelee.